Bila dola CCM itasambaratika. Watanzania tutajuta ikiwa tutaruhusu ufisadi mkubwa wa wizi wa kura kuipa fursa CCM kuendelea kutawala. CCM haina dira ya kuongoza nchi na kusimamia utawala bora. CCM haina lengo la kujenga mfumo wa demokrasia ya wananchi. Uongozi wa awamu ya tano umeshindwa kuwashirikisha wengine katika uchambuzi wa sera, kubaini matatizo na utungaji wa utekelezaji wa sera. Unafanya maamuzi kwa kukurupuka, hautabiriki. Hata Rais Magufuli mwenyewe kaeleza maamuzi yake yanategemea ameamkaje. Katika mazingira haya, mawaziri hawawezi kumshauri rais bila woga, hasa katika mambo ambayo wanajua msimamo wa rais uko tofauti na fikra zao. Serikali za CCM zimeshindwa kutumia utajiri mkubwa tulionao wa rasilimali na mali asili ya taifa kwa manufaa ya wananchi wote, na badala yake leo Tanzania imeendelea kuwa.
Mheshimiwa Mkapa, nyinyi chama cha CUF mnatakiwa na nyinyi mkumbuke sana, kwa sababu katika historia ya vyama vingi ana historia kubwa hata kwa chama chenu, ukiacha nyie kama Watanzania. Mwaka 96 Mheshimiwa Mkapa alianzisha ruzuku ya vyama vya siasa, ilikuwa haipo, na wafaidika wa kwanza vyama vilivyoanza kufaidika na ruzuku mojawapo ni CUF mwaka 96. Mwaka 2001 tukawa na tatizo la kisiasa pale Zanzibar. Mheshimiwa Mkapa ndio aliongoza na aliyoweka wazo la kuwa na mwafaka ule ambao ulifanikiwa, maana kuna miafaka ambayo haikufanikiwa. Ule mwafaka uliofanikiwa pale Zanzibar ulikuwa ni kipindi cha Mheshimiwa Mkapa, na ule mwafaka ulileta mambo mengi, mojawapo ni serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ameongelea hapa mwenyekiti. Mwenyekiti ameongelea hapa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini ilitokana na mwafaka ule wa Zanzibar ambao ulikuwa kipindi cha Mheshimiwa Mkapa. Mheshimiwa Mkapa ameleta viti maalum vya wanawake mwaka 2005. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wakina mama wana CUF na CUF kama cha siasa mmefaidika sana na viti maalum pale bungeni. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimesema machache ambayo tunamkumbuka Mheshimiwa Mkapa katika kuendeleza kudumisha siasa ya vyama vingi ambayo hata nyinyi chama cha CUF mmefaidika na hizo sera ambazo alizisimamia za kudumisha demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kumkumbuka Mheshimiwa Mkapa, na sisi tunaungana na nyinyi kumkumbuka katibu wenu mkuu marehemu ambaye alifariki, na sisi tulisikitika sana na hivi sasa mmepata katibu mkuu mwingine, Mheshimiwa Harub Mohamed Shamisi, na sisi tunampongeza sana kwa kuteuliwa. Tunampongeza Mheshimiwa Harub.
Kuna watu wengine wanapenda kushinda kwa njia yoyote. Sasa sisi kama walezi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tunawaasa chama cha CUF na vyama vyote vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu kwamba katika uchaguzi mkuu, pamoja na kuwa kila chama kingependa kushinda, pamoja na kuwa kila chama kingependa kutumia njia yoyote ili kuweza kukishinda chama kingine, lakini hizo njia zozote ziwe ni njia za kufuata sheria za nchi, ziwe ni njia